Kwanza ndo hapa. Shangazi hodi.
Hodi.
Karibuni.
Shangazi jamani.
Ni watoto.
Mbona leo utakula hata ugali?
Karibuni. Mapema sana.
Nani mapema?
Asante.
Unajua shangazi yako sio mvivu.
Ndio.
Aka ni mboga zangu mapema, nataka mapema nijijue leo nakula au sili.
Unachonifurahisha ni huu mchicha kama uliota. Ulijuaje?
Najua mwanangu unaupenda mchicha.
Ah, we acha kabisa.
Kwani enza babako naye? Ah, wewe umelisi wa baba yenu.
Ah,
Baba yenu naye alikuwa anapenda sana mboga za majani.
kweli.
Ndio maana umeona mwili wake ulikuwa kama sio mili yetu sisi sasa hivi. Mwili umekomaa utafikiri kama mawe.
Bwana bwana yule alikuwa kama ukuni.
Shauri yako. Shauri yako. Sitaki.
Hapana, nimekoma.
Haya za nyumbani.
Nzuri shangazi. Haya, habari za hapa?
Ah, namshukuru Mungu wanangu. Nashukuru leo umekuja kunitembelea.
Tumekuja.
Siku nyingi sijawaona nyinyi mabibi.
Shangazi, subiri kwanza. Mimi sitaki kabisa. Kabla sijasahau niongee dukuduku langu.
Sawa.
Shangazi, mimi wananinyanyasa. Ile familia ya kakako mimi wananinyanyasa shangazi.
Kwa nini wanakunyanyasa?
Kwanza mimi nalala chini. Chini kabisa.
Kwa nini wanakufanya hivyo?
Nalaziwa kichwa tu kwa hapa ndo naambiwa nilaze kichwa akili ifanye kazi. Kwenye mchango wa chakula mimi ndo natoa hela nyingi. Saa nyingine mimi bwana kama yule bwana wangu shangazi ndo anahudumia pale kila kitu. Lakini matokeo yake wanamuita bwana wangu winga.
Sasa hapo sije kwa unanijumlisha mpaka mimi. Mimi nishawahi kumuita winga yule.
Ah, winga hujamuita.
Mimi simuiti winga, mimi namheshimu ujue.
Sawa.
Winga, yani winga sasa ina maana gani?
Mimi sijui shangazi, mimi sijui. Eti sijui mpaka awinge huko au kote kote ndo alete hela. Lakini mimi ndo ninaileta.
Ah, lakini sasa anatafuta anakuletea wanangu.
Haya, nikamwambia hivi wanifute mimi zamu ya usafi.
Kuna ubaya gani?
Lakini zamu ya usafi na mkubwa akakataa kunifuta. Wakati mimi ndo nailisha hiyo familia kwa asilimia 90. Huyo Ibra ndo anadharau shangazi na ile miguu yake mirefu. Yeah.
Kawa mwizi.
Kawa mwizi
Acha wizi kidogo, kafungua mpaka kilinge. Amesema yeye mganga wa kienyeji.
Na kasema matunguli ni yako.
Shangazi, vitu vya ajabu. Amesema zile tunguli ni za kwako wewe.
ya kwangu mimi.
Mimi pale ndo nilichoka.
Ana laana mtoto yule. Ana wazimu.
Kasema hivi matunguli haya yamelisi kwako.
Ndio.
Haya. Nyinyi miaka yetu yote tulikuwa tumeishi mshako na mimi na matunguli.
Hatujui, labda ulimwonyesha Ibra. Mbona anayo?
Kwa hiyo wote nisiwaonyeshe, yani nikamwonyesha yeye.
Ndio kwa maelezo.
Si mtoto
Najua kabisa Ibra ndo mdogo nikamwonyesha yeye. Ni watu wazima, kwa nini nisiwakabidhi nyie haya matunguli?
si mtoto wa kiume?
Huyo Ibra ana kichaa.
Si mtoto wa kiume?
Atakuja kulogwa vibaya. Atalogwa vibaya mtoto.
Sijui.
Anachokitaka ndo atakachokipata.
Ndio hivyo.
Hey.
Shangazi, Esther kawacha ngudoa. Mloho Esther, muongo. Yaani Esther amekuwa yani
Imefika hatua anampigia simu winga. Anamwambia Tausi anaumwa, hea hea, yuko hospitali amelazwa, nitumie hela. Bwana yule anatuma hela kama ilivyo, kama alivyoomba, yani chwa kwenye simu yake. Hivi kweli halali kweli shangazi, vitu vya aibu. Alafu mwisho wa siku yule bwana amekuja amejua.
Sasa kwa nini anafanya mambo kama haya? Lakini jamani hawa watoto mbona kama wanalazi vile jamani?
hivi wako njiani huko.
Mimi hata sielewi.
Sijui sasa, maana tuliambizana leo tufike wote, lakini cha ajabu si ndo tumetangulia kwenye gari, wenyewe wamesema wanataka wapande gari lao wenyewe. Kwa hatujui wanafika au hawafiki.
Na wasubiri kwa hamu. Na kwamba sasa wanakuja.
Na hata wanakuja
Ndio.
Hivi kwanza hawakuoni kwanza yani jinsi wewe maumbile yako na kwa wao. Hawaoni kwamba wewe ndio ulitakiwa wakuhudumie wewe.
Mimi sijui shangazi, mimi sijui.
na
Haya wewe kufagia fagio gani utakalishika wewe la kufanya usafi hapo hapo ulipo?
ehe, hapo hapo shangazi, katika hilo mimi naomba nijitetee.
Na wewe yani wewe kwa nini usimtetee yule
Wakati yeye ndo mkubwa.
Na
wewe ndio mkuu, kwa nini usimtetee ukafanya usafi wewe?
hapo mimi naomba nijitetee shangazi kwenye swala la kufagia. Nikisema huyu asifagie, wale watoto wananijia juu, akitoka tu nakwambia maneno yanawatoka mpaka anasema e, Mungu nifanyeje? Hii siku moja anafagia siku moja kwa wiki. Nimeona afadhali tu ni
Sasa siku moja kwa wiki huyu ana mwili gani wa kufagia jamani? Mbona mnataka kutueleza?
Mimi shangazi, mimi nataka nihame.
Kwa nini mnatufanya hivyo? Mbona sisi maisha yetu hayakuwa hivyo, tulikuwa tunapendana. Kwa nini nyinyi hampendani? Kwa nini nyinyi watoto nyinyi?
basi, mimi nitakuwa nafagia, nitakuwa nafagia zamu yako.
Au nyinyi mmekula sumu nyinyi?
Shangazi, mimi hapa nataka nihamie kwa wewe bwana wangu Winga, nikakae huko kwa sababu haiwezekani. Mimi wananidharau wakati mimi ndo nalisha familia nzima shangazi.
Kishindikana mama. Shangazi mimi nakuja kukuona huko kwa winga.
Ndio shangazi, na nimekuletea zawadi.
Kwa sababu kama watu mnalishwa bure, hamtaki maisha hayo. Sasa kwa nini asiame mwenye akamia kwa winga wake?
Sasa wewe mbona kama tumekuja huku umekuja kama tumekuja
Hama mwanangu kwa winga. Hama mwanangu, hama mwanangu. Hama mwanangu kwa winga, achana nao. Ha, asante shangazi.
Yeah.
Hama. Watoto sio na fadhila, watoto sio na akili.
sawa.
Ah, na wewe.
Ah, sitaki sitaki damu kubwa. Sitaki mimi.
Ah, na wewe.
Sasa mimi nina hela.
Ehe, umeona? Lakini
Mimi nina hela.
Jitu zima.
kuninyanyasa juu.
Sasa mimi nina hela Ndugu yangu, sikujua kwanza kama huyu mtoto anakuja huko anakuja kuninanga.
Kichwa kaa kinoo. Yaani kuja kukunanga vipi?
Kwani kukunanga si familia?
Nyie Eh?
Namwambia shangazi, si shangazi yetu.
Unaondoka?
Eh?
Eh.
Mwache.
Kwa nini nyinyi wote kumbe ndo wenye shida?
Ah, acha tu niondoke, isiwe tabu.
Babu nenda babu wewe.
Huyu ana madharau sana.
Nenda bwana kwanza.
Ondoka, nenda kakae kwa bwanako. Mimi mwenyewe pia nishambadilikia.
Nenda bwana mtu wenyewe hela na hela yenyewe huna.
Sawa.
Utakufa njaa wewe, usijikaze wewe.
Potelea mbali.
Ndo alivyo hivyo shangazi, ndo alivyo. Wababaifu kula kwenyewe wananisusia, mara saa nyingine wameshakula wamemaliza, wanaambia mimi nioshe vyombo. Hivyo mimi nawauliza, mimi ndo nawalisha. Kwa nini mara siku msuse, mpika chakula kingi mlipika cha nini? Mimi si ningeenda kula zangu chips barabarani. Huyo Ibra sasa. Ye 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 ye. He, shangazi Ibra. Mimi sijui.
Na urefu wake kama ngongoti.
Yaani na ule weusi kama
Wewe usika karasa au ka sufuria ya vijijini.
wananikwaza mimi wanao shangazi wewe. He. Kwanza ile nyumba sio tu tuuze, kila mtu apate chake. Mimi nishachoka.
Wakikuzingua na wewe wazingue.
Tuuze tu shangazi, ingilia kati, tuuze. Kwani wewe mwenyewe si mali ya kakako wewe? Tuuze.
Ikishindikana kuzingia na wewe wazingue.